Ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mteja wangu kutokana na kuona kwamba haendani na mfumo wa timu yao. Ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mteja wangu kutokana na kuona kwamba haendani na mfumo wa timu yao. Hii ni kwa mujibu ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa meneja wa mchezaji anayetajwa kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo. Ndio hapa bwana, unaambiwa ukizubaa tu unakuta mwenzako amebadilishiwa kituo. Alikuwa atue Yanga kule, unashangaa ghafla ametua kule Msimbazi kule. Kwa hiyo hizi timu kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, haya mambo ni ya kawaida anapofika katika kipindi cha usajili. Tulishuhudia dirisha lililopita kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwamba mchezaji anaweza akawa tayari alishakwisha kuingia labda makubaliano au Yanga alishakwisha kuweza kumshawishi, ila ukashangaa bwana ameenda upande wa pili. Hicho kitu kinatokea. Sasa bwana, anatajwa nyota kutokea katika klabu ya mabingwa pia kule nchini Misri, wanazungumzia Al Ahly, na wameweka wazi kwamba nyota huyo huenda bwana akaondoka ndani ya kikosi hicho, na timu za nyumbani zimetajwa kuweza kuiwania saini ya nyota huyo hatari kutokea katika kikosi cha Al Ahly. Ukisubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu kwa kufanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kisha pia na rafiki yako, itakuwa ni mpango mzima, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa sasa. Na kitu kikubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili. Watu huwa wanabeza bwana, hakuna kitu kama hicho, ila baadaye mambo yanakuwa kweli au mambo yanafanyika hivyo, licha ya kwamba watu huwa wana beza kuhusiana na tetesi za usajili. Bwana, taarifa zilizopo zinaeleza kuwa nyota wa kikosi cha Al Ahly Walter Bwalya yupo kwenye hesabu za mabosi wa Kariakoo hapa, na wanahitaji kuweza kuipata saini yake kwa ajili ya kuweza kujiunga na kikosi hicho au kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu hiyo. Na nyota huyo ambaye amechezea ndani ya kikosi cha Nkana ya Zambia, kisha aliibukia klabu ya Al Gouna, alikuwa kwenye rada pia za klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu, ila dau lilimkimbiza nyota huyo na Al Ahly wakaweza kuweza kumchukua. Kutokana na ushindani wa namba, nyota huyo ameshindwa kuweza kufurukuta chini ya kocha mkuu Paso Man, jambo ambalo linamfanya wafikirie kuweza kumuuza bwana Mane. Ameonekana kutokumtumia au ameonekana kutokuweza kumpa nafasi mchezaji huyo, na hiyo ni kutokana na ushindani ambao upo ndani ya kikosi cha Al Ahly, kwa maana ya aina ya wachezaji ambao wapo washambuliaji katika eneo hilo. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa Walter Bwalya kuweza kufurukuta kupata nafasi ya kudumu katika kikosi hicho cha kwanza. Wakala wa mshambuliaji huyo Parisha Chikoye amesema kuwa ni kweli mchezaji huyo mabosi wake wanataka kuweza kumuuza. Ni kweli Al Ahly wanataka kumuuza mteja wangu kutokana na kuona kwamba haendani na mfumo wa timu yao. Imekuwa tetesi kwamba anahitajika na Simba pia Yanga, ila hakuna mpango unaoendelea kwa sasa, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe bado hajawa na mpango wa kwenda huko. Ni taarifa za tetesi za usajili kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa, wachezaji mbalimbali ambao wanazungumzwa kuweza kuondoka kwenye vilabu mbalimbali ambavyo wanavichezea kwa hivi sasa au wanavitumikia kwa hivi sasa. Na pia unafahamu mchezaji anapokosa nafasi kwenye timu fulani lazima atafute nafasi kwenye timu nyingine, lengo likiwa ni kuweza kusogea au kuweza kupata changamoto nyingine mpya. Kwa kitambo kirefu Simba walikuwa wanatajwa kuweza kuiwania saini ya nyota huyo, namzungumzia Walter Bwalya. Kwa kipindi kirefu sana walikuwa Wakizungumzia kuhusiana na yeye ambavyo wanamuhitaji, na taarifa hizi zimekuwepo kwa muda mrefu sana, kitambo zilikuwa zikizungumzwa. Sasa huenda ukawa ni muda mwafaka wa nyota huyo kuweza kusogea kwenye ardhi ya Bongo au kuweza kutua kwenye ardhi ya Bongo kama ambavyo taarifa zimekuwa zikieleza au taarifa ambavyo zimekuwa zikimtaja nyota huyo, namzungumzia Walter Bwalya. Simba sana sana alikuwa anatajwa sana kuweza kumsajili. Sasa kama upande wa pili wenyewe wataona kwamba freshi vipi kama wanahitaji huduma yake kwa ajili ya kuweza kuboresha pia kikosi chao kwa sababu ya mashindano pengine ya kimataifa kama ambavyo inaeleza kwamba wanahitaji pia kuwa na wachezaji ambao watakuwa wenye ushindani au wachezaji ambao wanaweza kuweza kuifanya timu ikaperform, kwa sababu ile ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kuwa na kikosi kipana, kwa maana wachezaji ambao pia watakuwa na viwango. Wacha tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa kuhusiana na Walter Bwalya. Mbali na hivyo, wapo wachezaji wengi tu, wachezaji mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na kikosi hicho cha Yanga, na Yanga wapo kwenye mpango pia wa kuweza kuboresha kikosi chao kwa msimu mpya utakaoanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Malengo yao ni kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano yote ya ndani bila kusahau mashindano ya nje. Hichi ndicho ambacho wanakifanya kwa hivi sasa. Big up sana kwa Rita Mayagil kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Badru Mbaruk, Badru Mbaruk, big up sana kwako na asante kuendelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Yona Msiani anasema haya, asante sana kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV, na pia big up kwa Anania Kanumba. Anania Kanumba, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na wengine wengi tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu hapa. Muhimu na kikubwa ni wewe kuweza kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti hizi mbalimbali zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa pia kuweza kushare